Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
That bless nakuja.
Kuna yule kaka pale.
Kuna kaka. And the Lord spoke to me and said, as you are delivering her, also deliver that man there.
Na Mungu akaniambia, vile unavyomkomboa huyu, mkomboe yule pia.
They are relative.
They are relatives.
They are relative.
Yes.
Sir, naweza kukuombea.
Kaka, can I pray for you?
Kuna roho inayokusumbua
There's a spirit that is disturbing you.
a lot.
Sana.
This spirit, if I can't stop it, I'm seeing this spirit
Hii roho, kama sitaizuia, ninaiona hii roho.
close to death.
Baba, sorry, can I confirm?
Prophesy, Papa.
May somebody say prophesy.
Prophesy, Papa.
Mtu mmoja aseme tabiri.
I want to pray with this woman. Jackie, stop what you are doing and translate.
Nataka nimwombee huyu. Acha unachokifanya na translate.
Look for Mike.
Tafuta mic.
And Sunny join them. Inaweza kufanya kazi hiyo. Hiyo hiyo uliyoshika. Sani, si una mic? Yes. Zima. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Somebody say restore.
Can somebody say rejesha?
Restore.
Rejesha.
I will say restore.
Sema rejesha.
Restore, Papa.
I'm praying for this woman.
Ninamwombea mwanamke.
I'm seeing things involved with teachings.
Naona vitu vinavyohusiana na kufundisha.
There's no relative ambayo umesema no man that was able to marry you that is a teacher.
Hakuna mwanaume ambaye alitakiwa kukua ambaye ni mwalimu, si ndio?
Hamna. Even you haujawahi kuwaza kusoma au kufanya walimu.
No one. You have never think about teaching.
Hapana. But there are something involved with teachings.
Lakini kuna vitu vinavyohusiana na kufundisha.
Especially children.
Hasa hasa watoto.
Si unanielewa?
Do you understand?
Mungu ananiambia muombee, nasaidia mawazo yake.
I'm helping her thoughts.
Maana mwanamke huyu anawaza mawazo mazito.
She thinking deeply.
Kichwa chake hadi kinauma.
Her heart until to get headache.
Kichwa chake kinauma. Nataka kukuombea kufanya restoration.
I want to pray for you.
Namuona malaika Leviel, the angel by the name of Leviel, jumping from her to this man there.
I'm seeing an angel, Revieli, anaruka kutoka kwake, anaenda kwa huyu mwanaume pale.
I'm walking like this. My angel, the angel of the Lord by the name of Leviel, is telling me when you restore the life of this woman, also there's a man there.
Ninatembea kama hivi. Malaika wa Bwana kwa jina la Revieli, ukirejesha maisha ya mwanamke, pia kuna mtu pale.
Amen.
Amen.
I'm coming to this man.
Ninakuja kwa huyu mtu.
I'm looking at this man.
Ninamwangalia huyu mtu.
When, yani wakati nasogea, nilianza kusikia funny smell.
Nilianza kusikia harufu fulani hivi ajabu.
And I said, let me look.
Ngoja nitazame.
I'm looking at this and I'm seeing a spirit.
Ninaiona roho.
I'm seeing a demon.
Ninaliona pepo.
When I look at this spirit, when I'm looking, this is not the spirit of death.
Ninavyoiangalia hii roho, hii sio roho ya kifo.
But this spirit is so close
Lakini hii roho iko karibu sana.
with the spirit of death.
Iko karibu na roho ya kifo.
The spirit is not death.
Roho sio ya kifo.
This spirit is destruction.
Hii roho ni ya uharibifu.
But this spirit that is closer to the spirit that is disturbing him is closer with the spirit of death.
Lakini hii roho ambao iko karibu na roho inamsumbua, iko karibu na roho ya kifo.
End of the prophecy.
Mwisho wa unabii. Profesa Iguru.
Now speak.
Sasa ongea.
Baba, naomba ni confirm kuhusu both of them.
I want to confirm, Father. Kwa wote. Wa kwanza, to that woman,
First, kwa dada ni kweli anasumbuliwa sana na kichwa.
Kichwa.
Sana. Mara nyingi sana
she's suffering from headache.
Headache.
yes, mara nyingi analalamika maumivu ya kichwa.
She normally complain with the headache.
Someone, ulinijibu, si ndio?
You answered me, right?
Say, sema you are so cool.
Alafu kwa kaka hapa
Ndio.
This is brother.
ni kweli, yani kitu kilichofanya mpaka dada yake akamwalika ni matukio ambayo yamekuwa yanamtokea kwa kama hii wiki nzima.
Ndio.
Ni kweli huyu ni dereva professionally, ni dereva, lakini ameshanusurika kwenye ajali kama 4 za hatari.
She's a driver professionally. She has been rescued from the accident almost fourth time.
Yaani mpaka mtu aliyekuwa naye akawa anamuuliza wewe una shida gani?
Until the time was, what's the problem with you?
Na kila ajali anayohusika nayo inaharibu vitu.
With all the accidents,
Yaani kama ni gari linaharibika kabisa, alafu yeye ananusurika sana kufa.
if There you are.
I'm seeing a spirit.
Ninaiona roho.
This is the spirit of destruction.
Hii ni roho ya uharibifu.
But this spirit is closer to the spirit of death.
Lakini hii roho ina ukaribu na roho ya kifo. There you are, Guru.
Restore papa, restore.
Yes.